Upo usemi wa wenzetu wazungu wanasema, disability is not inability. Focus on what you can achieve despite your physical challenges. Kwamba kuwa mlemavu hakuna maana kwamba huwezi kufanya kitu. Angalia kile unachoweza kufanya na pambana na hizo changamoto zake, pamoja na changamoto ulionayo ya maumbile, lakini unaweza ukafanya. Kwa niwaombe sana watoto wangu, wekeni jitihada katika kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu anawawezesha kuyafanya pamoja na hali zenu. Baada ya kusema hayo, sasa niwaage, niwaombee kila la heri katika masomo yenu, niwaombee mafanikio na Mungu awaongoze katika masomo yenu na maisha yenu. Lakini niwaombee pia walimu, Mungu awape moyo na uwezo wa kuweza kufundisha watoto wetu hawa. Walimu wote Tanzania, Mungu awape moyo kuweza kufundisha watoto wetu, kwa sababu watoto wetu hawa ndio wanaokuja kuwa kesho kutwa viongozi na wakuu wa sehemu mbalimbali watakaoendesha taifa hili. Ukiacha maumbile yao, lakini hawa ndio watakao kuja kuongoza taifa hili.